Yule msanii kuna kipindi tulisiwa na mahusiano naye Ibra.
Ah.
Binafsi kwanza nilisikia wivu. Unajua si Wakongomani tuna huko sisi tunapendaga wanawake wale wakubwa.
Eh,
Sasa nikaona mama Odemba afana na mtoto.
eh. Wewe ukaumia, kwa hiyo ukawa jealous kidogo.
Yes. Yeah. Ilikuwa ni kiki au ilikuwa kweli mama uli fall in love
Ah,
kwa mwanao?
ile kwa sababu mimi ni mwanamitindo maarufu na ambaye ninaishi nchi za nje.
Mm. Mm.
So nilikuja na project ambayo yani nilikuwa nataka yani kurudi yani ile kuipush, na nilikuwa sasa project yangu ilikuwa ya mziki.
Mm, mm. Yeah. Okay.
Yeah. So nilitoa nyimbo ambayo ya Singeli, nyimbo yangu yani I think yani hata mkiingia YouTube mtaiona.
Uh-huh. Mm-hmm.
So ile nyimbo nilikuwa nataka nipate pia yani watu kutoka wafuasi, yani is like fans.
Mm.
Yeah, nipate fans
I get you. Mm-hmm.
Engagement.
wa, yeah, engagement. So ikabidi yani lazima, so kwa Tanzania, it's not easy, eh? It's now, eh? It's not easy kwa Tanzania. Tanzania is like when you are good,
Yeah.
wananchi wa Kitanzania, what I can say, wa Tanzania wanakuwa hawakusapoti kazi yako. Sio kama enzi zangu za zamani.
Mm.
Enzi zangu yani it's like when you are like a model, unatoka kwenye magazeti, wanaandika habari zako vizuri, lakini nao kwa sababu kuna hii ya kufosi, ya kupata kiki, so lazima sasa kasema as a Miriam Odemba, hata kama ni legacy napendwa, so ngoja na mimi nishtue kidogo.
Mm. Mm, kiki. Mm. Ushtue kidogo. Ehe.
Nchini huko tunaita nchi za Instagram, yani mjini Instagram.
Ehe. Ehe.
So nikasema okay, nitashua, lakini ile issue ilikuwa sio ya kweli, ilikuwa tu ni iweze kutoka kwenye mziki and ilikuwa vizuri, ilipush.
Okay. Ilienda vizuri kweli.
The Bantu, the Bantu.